Uhali gani mwanamichezo, bila shaka matumaini yangu uko salama kabisa. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Picha nzuri kabisa, nyuma ya kamera yuko Idrisa anahakikisha kwamba anachukua picha HD. Ripoti za Global TV ni kutoka visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ni kushuhudia mchezo wa kibabe wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unamkutanisha Young Africans na Azam FC, tunaita Dar es Salaam Derby. Tunakwenda kushuhudia leo hii mchezo hapo ndani katika dimba la New Amaan Complex. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Dakika 90 zitakuwa za kibabe kweli kweli, lakini pia nani atakwenda kuibuka kidedea mbele ya mwenzake? Atakuwa ni Yanga ambaye mwenyeji wa mchezo huo ama Azam FC ambaye ni mgeni wa mchezo huo? Mimi sifahamu, nisiwe mzungumzaji sana, niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuonyesha hali ilivyo nje ya dimba la New Amaan Complex. Mashabiki kwa sasa nikitazama saa yangu ni saa 7 kasoro, wameanza kujitokeza. Wengi wao ni mashabiki wa Young Africans ambao wanaonekana hapa wakiwa wamevalia jezi zao kuelekea katika mchezo huo. Ikumbukwe Young Africans mchezo wa mwisho wa CRDB Federation Cup umechezwa pale Mwanza, huku wakikutana na Azam FC ambapo Azam FC aliibuka kidedea mbele ya Young Africans. Itakuwaje kwa mchezo wa marudiano wa ligi kuu soka Tanzania bara? Hiyo mimi sitafahamu itakuwaje, lakini wewe mtazamaji mpenzi wa soka bila shaka utakuwa unafahamu ni namna gani vipi hawa watu wawili wakikutana mchezo huo unakuwa una ugumu kiasi gani. Azam FC anazihitaji alama hizo hizo tatu, lakini pia Young Africans anazihitaji alama hizo hizo tatu. Pengine leo hii Young Africans ana nafasi ya pekee ya kwenda kujitetea, kuutetea ubingwa akiwa anaongoza alama 2. Endapo leo hii akapoteza kama ambavyo matumaini mengi ya Simba Sports Club kwenda kupoteza mchezo huu upande wa Young Africans, nadhani dua nyingi ziko hivyo. Young Africans ana kipengele, kibarua kizito cha kujitetea na kutetea alama tatu. Itakuwaje sifahamu. Ibenge anakwenda kufanya nini sifahamu. Naye Mwalini ana nini sifahamu. Sisi Global TV tuko hapa tunakupitisha namna ambavyo nje mashabiki wako na shangwe na vibe la kweli kweli kuelekea katika mchezo huo. Namna gani vipi wao wanatazama kama mashabiki na wanafahamu mchezo huu una umuhimu gani kwao. Ndivyo tunatazama shabiki kama mchezaji namba 12 uwanjani wanatimiza wajibu wao kufika uwanjani. Kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, tunakuta jana alizungumza kwamba mashabiki wasipondeke moyo, wanatakiwa kuja kuisapoti timu yao japokuwa imetoka kupoteza mchezo, ili hali wana uhitaji mkubwa sana wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo wasikate tamaa kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye, kwani una umuhimu mkubwa sana. Michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara leo hii yote itapigwa majira ya saa 10 kwa wakati mmoja, viwanja tofauti tofauti. Tukitazama mpinzani mkubwa wa Young Africans ambaye Simba atakuwepo akikiputa pale Morogoro dhidi ya Mtibwa. Itakuwaje mimi sifahamu, lakini pia Simba nao matumaini makubwa bado wanayo kwenye ligi kuu, ingawa tayari wametinga fainali ya kibabe kabisa kombe la FA dhidi ya Azam FC watakwenda kucheza mara tu baada ya ligi kutamatika, lakini bado wanaonekana wana uchu na kombe la ligi kuu na wanaamini kwa hii michezo ambayo mitatu imesalia inawezekana wao kutoa ubingwa. Haya yote naweza kusema kwamba kila mtu anabashiri, anabeti upande wake. Yanga anabeti, Simba anabeti, lakini ukitazama na beti zaidi unaweza kusema Simba ambaye anaongoza kwa alama 2. Msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa KMC tunazungumza ameaga michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao anakwenda kushiriki championship moja kwa moja, lakini kuanzia nafasi ya 15 bado wanapigana nani anakwenda kucheza playoff, mpaka sasa bado hatujafahamu. Karibu sana, tazama namna ambavyo nje ya dimba panaonekana kweli kweli pamependeza, jezi zikiendelea kuuzwa hapa, lakini pia na shughuli mbalimbali zikiendelea kufanyika hapa nje ya uwanja. Kwa mara ya mwisho Azam wanakutana na Yanga katika dimba hili. Nakumbuka Yanga alishinda katika dimba hili. Pengine historia inakwenda kujirudia ama namna gani vipi, ama historia inakwenda kufutwa. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.